Hivi nchi gani umeongeza maendeleo na ni biashara gani?
Kwanza mimi nimetoka mbali. Watu wengine wanajua tu Ogina, Ogina Koko, oh, MC Ogina Koko, wajui mali nimetoka. Mimi nilisuffer. Hii Kenya mimi nilisuffer. Bwana wewe uje na serious wewe.
Ulisuffer.
Mimi nilisuffer Kenya hii. Mimi nilisuffer. Kuanzia udogo yangu nilikuwa nje. Nikafungua car wash ya ndege. Ilikuwa inaitwa Jet Wash. Sababu ilikuwa naosha ndege, mzungu akifika na ndege kwa airport ananipatia kifunguo, mimi narudisha ndege reverse. Alafu naosha. Nikishaosha ndege, alafu hiyo ndio nimeanza kupata pesa kidogo kidogo.
Pesa kidogo kidogo.
Nikapata pesa kidogo kidogo. Hiyo the first pesa yangu ya kwanza nilifungua biashara, nilifungua supermarket huko Spain.
Spain,
Ukifika Spain, barabara ya kuenda Italy, hii flyover ya kuenda Norway, kabla ufike kwa, unaona iko junction hapa, iko msee ingine hapa mzungu anasona mipira.
Mpira,
Anasona mipira hii mipira ya football. Anasona. Hapo niko na supermarket hapo kubwa. Tena niko na hotel huko Amerika. Ukienda huko South Carolina niko na hotel kubwa kabisa. Tulikuwa tumekuwa hiyo hotel yangu tulikuwa pamoja kama inaitwa namna gani? Yani tulikuwa pamoja na partnership na Obama. Wakati Obama alienda kuvie kiti ya urais, aliniwachia nini ya reality yake yote. Alisema, "Ogina, vile wewe ni rafiki yangu, hoteli hii endelea sasa kwa yako." Sasa mimi nilitoka tu namna hiyo. Nikaanza namna hiyo, nikajenga nyumba nyingine Zaire. Sana sana niliishi Zaire sana. Zaire nilikuwa naishi huko mahali inaitwa Kobina. Kobina ukifika Makambo unaenda na Leli. Sasa ukitoka na Leli unaenda Nanga.
Nangai.
Kabla ufike Motema hapo karibu na Bolingo nayo niko na nyumba hapo, na hii hakuna haja niseme mbele ya watu.